Oh. Ukiwa mwalimu lazima upeane mtihani na ukuwe na answers. Huwezi kuwa mwalimu una set exam but hauna answers. That's why I always say if you are watching Senior Dave, you need to watch and listen. Don't watch because people are watching, and don't text too much till hadi usahau kuwatch. Hiyo itakuwa unafanya kazi bure. The same way if you're watching me here, you need to listen. Mimi nikiwatch Senior Dave, I always listen and I always think ahead of what happening there in the studio. Why am I saying this? Before I proceed, don't forget to subscribe. Hiyo shetani inakwambia usisubscribe, omba tu Mungu itoke. Mimi pia nakuomba itoke. And I know those who have not yet, they will time itafika tu wata subscribe. Nikiendelea, kwanza I want to jibu one, there's a guy here ananiuliza, kwani wewe unanga content unatumia ya David, kuna yako imepotea, kuna content yako umepoteza mahali umeona nikatumia. Wewe kama una kazi ya kufanya, andika message na ulize swali za kishenzi, sizijibu. You know pussy in the highest order. I don't want to go too deep and I don't want to go to my notebook ile nimeandika yale maneno. Sitaki ni this. I don't want to describe you. So let me proceed. Oh. Mimi ukiniuliza kwa nini Grace is not there, nitakujibu. Nitakujibu. That's why nilisema a teacher should set exam then give out the answers. Don't set an exam without answers. So I'm not a teacher, but I just want to explain to elaborate the reason why Grace maybe is not there. The same way I said wakati DKD alikuwa anafuta mtoto yake, venye nilisikia tu amepelekwa kwa Bishop, nikasema that child ako kwa hali hatari. So I just want to elaborate or to explain something here a bit. The reason why, according to my view, Grace is not alive or is in a bad condition. Is in a very, very, very bad condition. Point number one. Wakati ule OCS Dave alipata wale OCS, yule OCS na yule Grace. Ulisoma, ulisikia kweli kitu ilifanyika pale? Na ulisikia wakati alikuja kuonga Senior Dave, ulisikia vitu ambazo alisema? Ama wewe ulikuwa na watch tu? Nataka kwanza nikuulize before I answer you. Why do you think OCS aliua mtoto wa Grace? Akasema mtoto mdogo hata hana hata makosa kabisa, akamuua. Kwa nini? Kwa nini? Nijibu wewe nakuuliza. Mimi nataka, I want to explain the reason why maybe there's some possibility that Grace is not alive. Why? Why do you think OCS aliua mtoto wa Grace? Can you explain for me? I know you can't explain, but now let me tell you. The reason why OCS aliua mtoto wa Grace, juu alijua mtoto nitaleta Grace atafute mali zake. Ataweka mtoto nitaleta Grace karibu atafute mali zake. Manake remember Dubai mali Grace alikuwa anatumia huyu jamaa pesa, huyu OCS. Hadi OCS akasema nini? Alisema nini wakati alikuja kuonga Senior Dave? Akasema huyu mama alikuwa anamkula tu. Dave akaenda, Dave, unajua Dave venye anakuanga bright na ako na wisdom. Amuuliza OCS. Akonya alimdanganya kamera amezima. Unaelewa? Akasema mtoto aliua akarusha kwa river. Sasa wewe bado hiyo, kama mtu anaua mtoto ambaye hana hatia yoyote, sembuse Grace asiyeua.
You know, sometimes hakuna haja nikuje ni explain kitu ambayo wewe umejua. If these people manage to kidnap Grace, do you think Grace is alive? Akachukuliwa tena na gari. Do you think Martha woman is alive? Wacha tumuombe tu mali yako. Kama ako alive, tutashukuru sana Mungu. The reason why KDF nini OCS killed this child, alijua vizuri mtoto akiwa hai huyu ndiye ataleta Grace akuwe karibu na yeye. Tena hakuwa hataki bibi yake ajue huyu mtoto. Manake wapi angempeleka wapi? Bibi yake angemuuliza huyu mtoto wa nani? So that's point number one. Point number two, the reason why Grace maybe is not there. Amejua vizuri Grace akiwa live ataanza kufuatilia pesa ilitumika aje, mtoto ako wapi, vitu kama hizo. Unaelewa? Manake sina day baada juu, by then Grace was not aware that mtoto is not there. Lakini pale alisoma message wakati walikutana, alisoma kama mtoto sijui alifanywa nini, aliuzwa. I don't want to go into deep on that. Sasa huyu OCS alijua vizuri Grace atafuatilia mali zake, pesa zake ilitumika vipi, na hiyo itakuja ijulikane, itakuja bibi ya OCS ajue. Hiyo ndio ilikuwa nataka anajaribu ku avoid. Ndio maana hadi alikuja kwa Sina Dave delete ile video siende mtandao. Unaona? The OCS doesn't want to lose two things at a time. Ameua yule mtoto ili bibi yake asijue, ama ili mama yake asikuje kufuatilia mambo ya mali. Ataua mama yake ili asifuatilie mtoto yake wala asifuatilie mambo ya mali. Sasa wewe niambie, na angalia, piga picha uone wale walikujia Grace. Anakimbia na gari live hadi ana promise Dave ataua. Mtu kama yule ameanguka kwa mkono yako. Umeanguka kwa mkono yake. Wewe utakuwa live kweli surely? Sena kurepa alafu anakutupa kwa maji, anakujonga na kutupa kwa maji. So kuna vitu zingine lazima tu we think. We think deeply before we decide or before we judge. So that's my thinking capacity. You can also give me your thinking, then you think about it. Not kunipinga. Kunipinga ni vizuri, lakini mnipinge na evidence. Imagine Grace amekuwa kwa mkono wa yule jamaa. OCS pia hataki kazi yake iishi. Hataki bibi yake ajue. Hataki Grace afuate mali zake. Maana yake alimtumia pesa mingi. Hataki Grace atafute mambo ya mtoto yake. Do you think Grace is alive? Sina mengi. Continue subscribing, like, share and comment. Wale walikuwa wanauliza kwani wewe Dave yote unatumia, siwezi tafuta content yangu. Kuna ya nyanya yako imepotea, ama kuna baba yako, ama kuna nani amepotea, ama kuna yako. Hizi vitu nasema hapo, wewe unaniambia nisiseme. Bagas.